Kawaida. Asante viongozi wa tawi la Simba Nguvu Moja Kibaha kwa kuandaa shughuli hii, lakini kwa kufanikiwa kuzindua tawi lenu, na sisi kama viongozi tunawatakia kila laheri katika maisha yenu ya kuliendeleza, kulisimamia na kulikuza tawi lenu. Niwashukuru viongozi wa Simba kutoka wilaya mbalimbali ambao mmekuja kujumuika nasi hapa hii leo Kibaha maili moja kuja kushiriki nasi kwenye uzinduzi wa tawi hili, lakini vile vile kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli. Ndugu zanguni wana Kibaha, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kueleza ya kwamba tunahitaji nguvu yenu, tunahitaji sapoti yenu, tunahitaji mchango wenu wa hali, kwa maana mchango wa kuja uwanjani tarehe 22. Na uzuri Kibaha Dar es Salaam sio mbali kwa siku hizi, ni umefika, umemuona mnyama, umerejea, maisha yako mengine yanaendelea. Ndugu zanguni wana Kibaha, bwana, kabla sijasahau, yule bwana aloshinda hela yule, kuna mdada anataka namba yake. Mazungumzo ya kibiashara za vingine, lazima hiyo hela tuanze kuitumia watu wa mjini kabla hajafika nayo Kilosa, kwa sababu akienda Kilosa ataenda kulipa matikiti. Sasa ni bora tukaanza kunywa naye hapa, kutumia naye.
Maisha chelewa.
Akienda mjini, akienda kwao Kilosa akamalizie shughuli ndogo, akodi mashamba ama anunue mashamba, alafu aendelee na kilimo. Lakini tayari wakati huu ashamwagilia moyo na watu wa mjini.
Fanya maokoto huko. Mimi tayari mwenzetu milioni 100 unacheza.
Ndugu zanguni wana Simba, tarehe 22 tuna kibarua kigumu kweli kweli. Ni lazima kila mwana Simba akalitambua hilo. Ni lazima kila mwana Simba akafahamu ugumu wa kazi iliyopo mbele yetu, lakini akafahamu ukubwa wa kazi uliopo mbele yetu na mlima mrefu ambao tunapaswa kwenda kupanda siku ya tarehe 22.